Habari wapenzi, sisi ni Faith Beauty Classes, ni chuo cha urembo pamoja na ususi. Haya, leo darasani nitakwenda kukufundisha jinsi ya kusuka yeboyebo ambayo ni nzuri kabisa, na leo nitaanza na wale ambao hawajui kabisa kusuka yebo. Utafanya kama mimi ambavyo nafanya hapo. Kata kipande cha nywele kidogo mbele, then utaweka rasta yako ambayo utaweka upande wa kulia pamoja na kushoto. Baada ya hapo, zungusha nywele yako ambayo iko mkono wako wa kushoto ije kulia. Unaona jinsi ambavyo unazungusha. Zungusha nywele iliyopo mkono wa kushoto kuja kulia. Ukishamaliza utakuwa na nywele mbili. Usizunguke tena. Ikishazunguka tu hivyo utakuwa na nywele moja, mbili. Kamata nywele zako vizuri, alafu huku utakuwa na nywele ya mteja wako ili. Kwa ujumla utakuwa na vipande vitatu, rasta pande mbili na nywele ya mteja wako upande mmoja. Ile ambayo ulizungusha ndio itakuwa nywele yako ya katikati. Baada ya hapo utakwenda kuanza kusuka. Unaona jinsi ambavyo nimebana ile ambayo ilitoka upande wa kushoto ndio imekuwa nywele ya katikati, then utaanza kusuka kama ambavyo nakuonyesha hapa kwenye screen yako. Utakwenda kuanza kusuka taratibu. Hakikisha nywele zako ambazo ni nyingi ziko upande wa kulia, alafu tunasukia kwenye ile njia. Jamani, ukitaka kupata yeboyebo nzuri ama unasuka mbinchuo, nywele yoyote ambayo inasukia upande mmoja, hakikisha nywele yako unaisukia kwenye ile ngozi. Unaona hapo kwenye huo mstari hapo ndio tunaposukia nywele yetu. Nimeweka rasta mara moja ile ile ambayo nimepachika, utasuka mpaka upate kancha hivyo. Usitumie hesabu kwa maana ya kuhesabu nitasuka mara ngapi, hapana. Suka mpaka utakapopata kancha ambako unakaona hivyo. Ukiwa umeshika nywele yako na mkono wa kushoto, toa vidole vyako kama ambavyo nakuonyesha, then utapachika rasta yako kwenye vile vidole viwili ambavyo nakuonyesha hapo kwenye screen yako. Hiyo rasta itakaa upande wa kushoto pamoja na kulia. Unaona nakuonyesha, then ya katikati itabaki haina rasta. Unaona naunganisha ile ya kushoto, utamalizia na kulia. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tunapoanza kupachika, rasta yako itakuwa ni kushoto, katikati pamoja na kulia. Unaona ninavyozigawa hapo? Hii mpya ambayo unaiweka, utaiweka hapo kwenye vidole vyako hivyo, then utabana vidole, utafunua kidole gumba kidogo, utapachika. Then ile ya kushoto itaungana na mwenzie na ya kulia pia itaungana na mwenzie. Ya katikati itabaki haina rasta. Huo ndo utakuwa mzunguko wako kwenye kupachika. Utapachika kwa saizi ndogo ndogo. Jamani, ukitaka kusuka yeboyebo vizuri, kwa wewe mtu ambaye unajifunza, hakikisha unapewa rasta kidogo kidogo ili usitoe vile vinundunundu. Vinundunundu vinatokana na mkono, kwa maana ya kuto kukaza nywele vizuri, ama ukiwa unapewa rasta ambayo ni kubwa kuliko sehemu uliopo. Unaona hapo na kuonyesha jinsi ambavyo unachonga na rasta ambayo unapewa. Yeboyebo nzuri ni yeboyebo ambayo imechonga mbele. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unatamani sana kujifunza na ndio unajifunza, fuata hizi hatua ambazo nakuelekeza hapa, utakwenda kupata matokeo mazuri. Unaona? Kwa hiyo tutakwenda hivyo tunapachika kwa kuweka kulia na kushoto. Na hakikisha unapopachika unaweka kwenye hivyo vidole. Usichanganye nywele yako kwenye hizi nywele ambazo tumezifunga. Sumu kubwa ya yeboyebo ni kuchotea upande wako wa kushoto. Ukishachotea tu upande wa kushoto utakuwa umeharibu. Yeboyebo unapotakiwa ukiwa unasuka iwe inageuka. Ukisuka upande wa kulia inageukia kulia. Ukisuka upande wa kushoto inageukia kushoto. Na yeboyebo ambayo ina muonekano mzuri ni ile ambayo imepachikwa mara nyingi. Usipachike kwa haraka ikawahi kujaa. Unaona jinsi ambavyo nakuonyesha hapo. Unaona jinsi ambavyo tunaichonga na inajaa taratibu. Kwa hiyo huo ndo mfumo mzuri wa kusuka yeboyebo. Kitu kingine cha kuzingatia, hakikisha unavyopokea nywele upande wako wa kulia, unavyochota zile nywele, hizi nywele nyingi za kwake za mteja wetu ambazo tumeziacha, achana na rasta hizi nywele, unaona na kuonyesha hapo, pokelea chini kabisa, suka nywele kwenye ule mzizi wake ili kuepuka nywele yako ama yeboyebo yako isilegee. Unaona ninavyokuonyesha? Shika nywele chini kabisa ilikootea nywele ili upate yeboyebo ambayo ni nzuri, ambayo haijaregea. Kuna mtu anasuka vizuri lakini nywele imelegea, inakuwa haina muonekano mzuri. Kingine, hakikisha unaposuka vidole vyako usivilegeze. Kaza vidole vyako vizuri. Unaona jinsi ambavyo nakuonyesha jinsi ya kudhibiti nywele za pembeni upande wako wa kushoto. Unatumia tu kiganja chako cha mkono kuweka hivi ili kuzizuia. Kwa hiyo unakuwa unasuka vizuri kama mimi hapo nasuka, unaona jinsi ninavyokuonyesha? Weka kiganja chako cha mkono kuzuia, then unasuka. Kusuka yeboyebo inawezekana. Kikubwa fuata haya ninayokufundisha kwenye kuanza, Kwenye kupachika pachika kidogo kidogo, kwenye kuchota nywele zako hakikisha unachotea chini, lakini pia hakikisha unaposuka nywele yako inageuka kama ninavyokuonyesha hapo, kama hiyo ya kwangu. Nikisuka upande wa kulia inakwenda kulia, ukisuka upande wa kushoto itarudi kushoto, kwa sababu yeboyebo ni nywele ambayo inageuka. Kwa hiyo ukiichotea upande wako wa kushoto haitaweza kugeuka, utakuwa umesababisha tatizo nywele yako isitokee katika matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo mimi natumai kwa wewe ambaye unatamani kujifunza ama ndo unaanza kujifunza, ukifuata njia hii utakwenda kupata majibu ambayo ni mazuri na utakwenda kusuka yeboyebo ambayo ni nzuri kabisa. Kikubwa nisikilize tu maelekezo ambayo nimekupa. Mimi nawapenda sana na ndio maana kila siku tunaandaa vitu tofauti. Na kwa wale ambao utatamani kuja darasani kwetu sasa kupata mafunzo zaidi na zaidi kuliko haya ambayo tunatoa hapa, tunakukaribisha darasani kwetu. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Jamani, kwa yote yule ambaye atapenda, sisi tunatoa mafunzo yote ambayo yanahusiana na masuala ya ususi pamoja na upambaji wa maharusi, ambayo darasa letu la vitendo linapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Kwa hiyo kwa wewe ambaye utatamani kujiunga na sisi tunakukaribisha sana, lakini kwa wewe pia ambaye unatufuatilia kupitia mtandao, usisite kuendelea kutufuatilia, na kama ni mara yako ya kwanza ndio umekutana na chaneli yetu, hakikisha umesubscribe. Jamani, hiki ni kitu cha muhimu sana. Hakikisha kama wewe uko mbali na sisi na unatufuatilia kwa njia ya mtandao, hakikisha umesubscribe kwenye chaneli yetu ili tunapokuwa tunaweka haya mafunzo wewe unakuwa unapata taarifa. Na hakikisha unaposubscribe pale chini kuna sehemu kumeandikwa notification. Hakikisha ile button iko on ili tukiweka tu darasa wewe unakuwa unapata taarifa kwamba tuna kitu kipi ambacho tumekiupload ili uweze kuhudhuria darasa na kujifunza vitu vingi ambavyo vinahusiana na masuala ya urembo pamoja na ususi. Hapo nimeshamaliza kusuka nywele yetu na unaona jinsi ambavyo inaonekana. Mbele nywele imechonga vizuri. Unaona ninavyokuonyesha? Hakikisha umechonga vizuri na inakuwa ina mtiririko. Umeanza nywele nyembamba mbele, inaonekana katikati mpaka inapokuja kujaa na nywele yako inakuwa na muonekano ambao ni mzuri. Nywele haina watoto, inaonekana ni nyeusi, umebana nywele vizuri. Kwa hiyo kusuka yeboyebo inawezekana kama utafata ambayo nimekufundisha kupitia darasa hili. I hope watu wengi mtakwenda kujaribu. Kwa wale ambao walikuwa na kilio cha yebo, tushatoa madarasa mengi ya yeboyebo, lakini hili litakwenda kukusaidia. Mimi nasema nawapenda, karibuni tena darasa lijalo.